Na mambo vipi mtongo nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, habari kubwa inamwangalia Bajaber. Wengi tunajua bwana huyu mtaalamu alikuwa majeruhi, lakini sasa hivi amerudi tena bwana. Tunajua kabisa alisimama kwa muda tangia apate majeruhi alivyojiunga na klabu ya Simba. Tunajua kabisa alivyotua tu Msimbazi aliumia mazoezini, kwa hiyo akawa hajacheza mechi nyingi sana, na tunajua kabisa alikuwa namu sana acheza na mechi ile ya Simba Day, lakini pia nayo hakuhusishwa kabisa kwa sababu aliumia, alipata majeraha. Kwa hiyo kitu hicho kilimuuma sana, lakini sasa hivi ni habari njema na nzuri kwa upande wake, kwa sababu ni mchezaji ambaye sasa hivi anaendelea vizuri na shapona. Kwa hiyo inategemea hapa tarehe 26 akacheza, mkamuona mashabiki wa Simba, mkamuona mchezaji wenu fundi wake alivyo maridadi, anavyojua kutumia mpira na anavyojua kucheza. Na tunajua kabisa Bajaber ni mchezaji mzuri sana ambaye anajua mpira na anajua kucheza ile mbaya. Ni mchezaji ambaye anakupa kitu akiwa uwanjani, na tunajua timu ya Simba ina wachezaji wengi wazuri na wenye uwezo mkubwa sana, lakini bwana kwa huyu Bajaber ni mtu ambaye ni fundi sana wa mpira, ni mtu ambaye anaujua sana mpira, na ukimwangalia unamuona kama mpira hamna kitu, lakini ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana na atasaidia klabu ya Simba kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye anajituma na anajua, ni mtu ambaye akikaa kwenye namba yake ana baraa sana. Lakini sasa hivi bwana, inasemekana kila kitu tayari, mchezaji huyu yupo fresh kabisa kuitumikia klabu ya Simba, ni mtu ambaye yupo tayari sasa hivi. Kwa hiyo tarehe 26 mnaweza mashabiki wa Simba mkamuona na mkamshangilia bala analolifanya, lakini hawezi kuanza tu kipindi cha kwanza, lazima atokee benchi ili asome mchezo, ili aanze taratibu taratibu kukava kwenye kikosi. Lakini inavyosemekana kabisa tayari mchezaji bwana yupo tayari na yupo mazoezini, anakichapa na wenzake, yupo tayari kwa kuitumikia klabu ya Simba. Hiyo ni jambo la heri sana na ni jambo jema sana. Itakuwaje? Kwa sababu mchezaji anajua sana mpira, ni mtu ambaye fundi sana. Tusubirie itavyokuwa, lakini nakukumbusha tu mtu wangu nguvu, usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni hayo mtu wangu wa nguvu, asante sana.